Baada ya kuishuhudia timu ya taifa ya Tanzania ikianza vizuri kwenye mchezo wake wa kwanza, lakini pia ikiwa ni mchezo wa ufunguzi wa michuano ya CHAN ambapo Tanzania ilipata nafasi ya kucheza dhidi ya Burkina Faso, na kwenye mechi hiyo timu ya taifa ya Tanzania ilifanikiwa kumaliza na ushindi wa mabao 2-0. Magoli ya Tanzania yakifungwa na Abdul Suleiman Sopu kutokea pale Azam FC, lakini pia bao la pili na la ushindi likifungwa na Mohamed Hussein Zimbwe Shabalala kwa kichwa na kufanya Tanzania kuwa kinara wa kundi B kwa magoli 2, lakini pia wakiwa na alama 3. Baada ya kushuhudia mchezo huo unaweza kuungana na mimi lakini pia kukubaliana na kile ambacho nitakwenda kukuambia. Ukijaribu kupita kwenye ukurasa rasmi wa meneja habari na mawasiliano wa klabu ya Yanga, hapa ninamzungumzia Ali Shaban Kamwe, bwana harusi mpya, ndoa ikiwa haijapita hata wiki tangu aweze kuvuta jiko pale Arusha. Unaweza kuona namna ambavyo amemposti sana Mohamed Hussein Zimbwe Shabalala, na ikiwa na jumla ya picha lakini pia na maelezo mbalimbali yasiyopungua picha na vitu vingine vitano. Je, ndio lile lisemwalo kwamba Mohamed Hussein Zimbwe Shabalala tayari ni miongoni mwa nyota wa klabu ya Young Africans mpaka hivi sasa, ikiwa inasubiriwa tu muda wa utambulisho, kwa sababu ALLY Kamwe amekuwa akiandika sana kuhusiana na Mohamed Hussein Zimbwe Shabalala, lakini pia akiposti sana picha za Mohamed Hussein Zimbwe Shabalala. Aliweza kuposti akiandika vitu mbalimbali ikiwemo kusifia, lakini pia ikiwemo goli na kuandika kwamba yeye amefuatilia tu kwenye website za CAF, akiwa ameandika pia kwamba ni miongoni mwa mabeki ambao wameshafunga magoli mengi kwenye CHAN mpaka hivi sasa na mambo mengine kadha wa kadha ambayo meneja habari na mawasiliano wa klabu ya Yanga ALLY Kamwe ameweza kuyaandika kupitia akaunti ama ukurasa rasmi ambao amekuwa akiutumia pale Instagram. Tuweze kupitia angalau kwa uchache kile ambacho meneja habari na mawasiliano wa klabu ya Yanga ALLY Kamwe ameweza kukiandika kuhusiana na Mohamed Hussein Zimbwe Shabalala. Aliandika posti ya kwanza punde tu baada ya kumalizika kwa mchezo na kusema kwamba beki wa kushoto mwenye magoli mengi zaidi kwenye CHAN mpaka sasa ni official Mohamed Hussein, ikiwa ametagi la account ambayo Mohamed Hussein Zimbwe anaitumia yeye, afu akimaliza kwamba nimeisoma kwenye website ya CAF. Posti ya pili akawa ameposti goli ambalo amelifunga Mohamed Hussein Zimbwe Shabalala, akiwa anasema kwamba mchambuzi wa Sky Sports anasema hapa timu itakayomsajili huyu beki wa kushoto Mohamed Hussein itakuwa wamepata mashine ya maana sana. Anafananisha movement zake na yule beki wa kushoto PSG. Akiwa anamaliza ni ngoja niendelee kufuatilia uchambuzi wa CHAN, nitawajuza kama kuna wengine wa Tanzania wenzangu. Posti nyingine tena kuhusiana na Mohamed Hussein Zimbwe anasema mnaotafuta wachezaji CHAN, chuma hiko hakina timu. Akaposti tena picha nyingine meneja habari na mawasiliano wa klabu ya Yanga akiwa ameandika nisha move on mimi na wewe basi, akiwa amemtagi msanii wa Singeli ambaye anavuma sana hivi sasa Dogo Pattern, akiwa ameandika fundi sana. Kiweka tena picha nyingine ya Mohamed Hussein, ALLY Kamwe anasema vile wananchi tumeushangilia usajili wa fundi wa mpira Mohamed Doumbia. Akiwa tena ameposti posti nyingine kuhusiana na Mohamed Hussein, ALLY Kamwe anasema binadamu tumeumbwa kusahau, hii ndiyo orodha ya top scorer kwenye CHAN mpaka sasa, alafu akimaliza na asanteni. Alafu kwenye picha yanaonekana majina ya wachezaji wanne, namba 1 ikiwa ni Austin Odhiambo kutoka Kenya, Abdul Sopu kutoka Tanzania, Zimbwe Junior kutoka Tanzania, lakini pia Iman Riahi kutokea pale Morocco.
Meneja habari na mawasiliano wa klabu ya Yanga hakuishia hapo, akaweka tena picha nyingine ya Mohamed Hussein Zimbwe Shabalala akiwa ameandika, ukitaka kuamini pengo la huyu bwana ni gumu kuzibika, angalia idadi ya wachezaji wa ndondo waliosafirishwa kwenda kufanyiwa majaribio. Alafu ameandika tena, we dogo pateni. Baada ya kuishuhudia timu ya taifa ya Tanzania ikianza vizuri kwenye mchezo wake wa kwanza, lakini pia ikiwa ni mchezo wa ufunguzi wa michuano ya CHAN ambapo Tanzania ilipata nafasi ya kucheza dhidi ya Burkina Faso, na kwenye mechi hiyo timu ya taifa ya Tanzania ilifanikiwa kumaliza na ushindi wa mabao 2-0. Magoli ya Tanzania yakifungwa na Abdul Suleiman Sopu kutokea pale Azam FC, lakini pia bao la pili na la ushindi likifungwa na Mohamed Hussein Zimbwe Shabalala kwa kichwa na kufanya Tanzania kuwa kinara wa kundi B kwa magoli 2, lakini pia wakiwa na alama 3. Baada ya kushuhudia mchezo huo unaweza kuungana na mimi lakini pia kukubaliana na kile ambacho nitakwenda kukuambia. Ukijaribu kupita kwenye ukurasa rasmi wa meneja habari na mawasiliano wa klabu ya Yanga, hapa ninamzungumzia Ali Shaban Kamwe, bwana harusi mpya, ndoa ikiwa haijapita hata wiki tangu aweze kuvuta jiko pale Arusha. Unaweza kuona namna ambavyo amemposti sana Mohamed Hussein Zimbwe Shabalala, na ikiwa na jumla ya picha lakini pia na maelezo mbalimbali yasiyopungua picha na vitu vingine vitano. Je, ndio lile lisemwalo kwamba Mohamed Hussein Zimbwe Shabalala tayari ni miongoni mwa nyota wa klabu ya Young Africans mpaka hivi sasa, ikiwa inasubiriwa tu muda wa utambulisho, kwa sababu Ally Kamwe amekuwa akiandika sana kuhusiana na Mohamed Hussein Zimbwe Shabalala, lakini pia akiposti sana picha za Mohamed Hussein Zimbwe Shabalala. Aliweza kuposti akiandika vitu mbalimbali ikiwemo kusifia, lakini pia ikiwemo goli na kuandika kwamba yeye amefuatilia tu kwenye website za CAF, akiwa ameandika pia kwamba ni miongoni mwa mabeki ambao wameshafunga magoli mengi kwenye CHAN mpaka hivi sasa, na mambo mengine kadha wa kadha ambayo meneja habari na mawasiliano wa klabu ya Yanga Ally Kamwe ameweza kuyaandika kupitia akaunti ama ukurasa rasmi ambao amekuwa akiutumia pale Instagram. Tuweze kupitia angalau kwa uchache kile ambacho meneja habari na mawasiliano wa klabu ya Yanga Ally Kamwe ameweza kukiandika kuhusiana na Mohamed Hussein Zimbwe Shabalala. Aliandika posti ya kwanza punde tu baada ya kumalizika kwa mchezo na kusema kwamba beki wa kushoto mwenye magoli mengi zaidi kwenye CHAN mpaka sasa ni official Mohamed Hussein, ikiwa ametagi la account ambayo Mohamed Hussein Zimbwe anaitumia yeye, afu akimaliza kwamba nimeisoma kwenye website ya CAF. Posti ya pili akawa ameposti goli ambalo amelifunga Mohamed Hussein Zimbwe Shabalala, akiwa anasema kwamba mchambuzi wa Sky Sports anasema hapa timu itakayomsajili huyu beki wa kushoto Mohamed Hussein itakuwa wamepata mashine ya maana sana. Anafananisha movement zake na yule beki wa kushoto PSG. Akiwa anamaliza ni ngoja niendelee kufuatilia uchambuzi wa CHAN, nitawajuza kama kuna wengine wa Tanzania wenzangu. Posti nyingine tena kuhusiana na Mohamed Hussein Zimbwe anasema mnaotafuta wachezaji CHAN, chuma hiko hakina timu. Akaposti tena picha nyingine meneja habari na mawasiliano wa klabu ya Yanga akiwa ameandika nisha move on mimi na wewe basi, akiwa amemtagi msanii wa Singeli ambaye anavuma sana hivi sasa Dogo Pattern, akiwa ameandika fundi sana. Kiweka tena picha nyingine ya Mohamed Hussein, Ally Kamwe anasema vile wananchi tumeushangilia usajili wa fundi wa mpira Mohamed Doumbia. Akiwa tena ameposti posti nyingine kuhusiana na Mohamed Hussein, Ally Kamwe anasema binadamu tumeumbwa kusahau, hii ndiyo orodha ya top scorer kwenye CHAN mpaka sasa. Alafu akimaliza na asanteni. Alafu kwenye picha yanaonekana majina ya wachezaji wanne Namba 1 ikiwa ni Austin Odhiambo kutoka Kenya, Abdul Sop kutoka Tanzania, Zimbwe Junior kutoka Tanzania, lakini pia Iman Riahi kutokea pale Morocco. Meneja habari na mawasiliano wa klabu ya Yanga hakuishia hapo, akaweka tena picha nyingine ya Mohamed Hussein Zimbwe Shabalala akiwa ameandika, ukitaka kuamini pengo la huyu bwana ni gumu kuzibika, angalia idadi ya wachezaji wa ndondo waliosafirishwa kwenda kufanyiwa majaribio. Alafu ameandika tena, we dogo pateni, shikilia hapo hapo. Unaweza kuona namna ambavyo meneja habari na mawasiliano wa klabu ya Yanga ni kama kuna kodi anatupatia Watanzania kwamba tayari hiki chuma ni chetu na tunasubiri muda wa kuweza kumtambulisha. Wewe mwanamichezo unasemaje? Unaona nafasi ya Zimbwe ndani ya klabu ya Yanga endapo akienda kusajiliwa? Unaona nafasi yake akienda kupata moja kwa moja na kufanya vizuri?
Oh, in! Wow.